Safari mnaionea haya safari jamani, safari kama hivyo hivyo. Ndugu kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa jimbo, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa tawi, nyote wenyeji wetu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi wengine mbalimbali, ndugu mshauri wa chama, ndugu viongozi wa ngome, ndugu viongozi wa matawi, ndugu wanachama, akina mama, akina baba, asalamu alaykum. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fadhila ya uzima tukaweza tukakutana katika shughuli yetu hii leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru na nyinyi. Leo najua ni Jumapili na Jumapili kwetu ni machumi, lakini tukaweza kuacha shughuli zetu tukashiriki katika jambo letu, na kwa maandalizi yote haya yakiwemo ya dufu. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini kubwa ni washukuru na niwapongeze kwa hakika kwamba tumetoka katika kwanza uchaguzi mkuu uliopita ambao bahati mbaya haukufanyika. Naam, haukufanyika uchaguzi mkuu. Angalau 2015 ulifanywa ukafutwa au ukafanyika mapinduzi, lakini 2020 hakukufanyika uchaguzi. Watu waliamua tu kugawana eka, kwa hivyo waliopata uchaguzi ya 2020. Sijui kama kuna mtu ambaye ana akili yake timamu. Naamini hata wale walioiandaa makamishna na mwenyekiti wao, siamini kwamba anaweza akaisoma mpaka mwisho. Naamini mimi na naamini kwamba wengine baada ya lile wanajiuliza kweli na mimi nilikuwemo katika haya, na wengine mimi naona wanajiona vituko, wanajua kwamba ama hii ilikuwa kazi ya Ibilisi. Maana Ibilisi unaambiwa kwamba ukufanyia vituko akakushawishi uingie kwenye mambo uyafanye ya ajabu. Manake kazi yake ni kumuonesha kwamba ubinadamu bwana hana maana huyu, kwa sababu alitakiwa msujudie, akapinga kwa sababu asema huyu hana maana. Kwa hivyo tokea wakati huo kazi yake ni kumuonesha ubinadamu kwamba hana maana. Ndio maana kushawishi, halafu akakaa pembeni akakwambia vipi bwana, mimi siko na wewe. Kwa sababu gani? Inni akhafu Allah rabbul alamin. Mimi bwana Mungu namuogopa. Nilikuwa nawaambia kule Nungwe kwamba hadithi ya 2020 alimwambia Firauni, rafiki yangu mimi, kama kuna mtu aliofanya maasi akamkera Mwenyezi Mungu ni mimi, mpaka nikafukuzwa nikalaaniwa, lakini katika hayo maasi yangu niliyofanya sikuwahi kujiita Mungu. Sasa kujiita Mungu Kweli Mungu humjui, kwenda kujiita Mungu. Bora mimi alinipa amri nikakataa. Na hiyo unaona hadithi yangu hii, nimelaaniwa moja kwa moja. Sasa ndio ile unaisikia kama yule jecha anaambia wenzake hawalokuja kwenye 2020, Nilifanya vituko 2013, lakini sio hivi. Unaweza kusema kwamba jimbo la Nungwi mmeshindwa kwa kura 6,000. Uliingia kweli, kulikuwa na COVID. Lakini COVID ilikuwa ikiingia kwenye mapafu, ilikuwa haingii kwenye akili za watu. Sasa almuradi, yani ufikiria tulipofika kwamba mtu ambaye ulikuwa na kazi ya kuambiwa kusimamia uadilifu. Kuna wengine mle walikuwa ni watu wakubwa, wengine tulikuwa tunaona fahari kwamba ni walimu wetu katika utawala. Maana mtu kafika kwa chief secretary, kwa katibu mkuu, kiongozi wa siku nyingi. Wengine mtu kastaafu maskini, ile akiba yake yote kaungauka kenda hija. Nimemwambia kwenda hija, kenda Maka. Maana Maka ni mji unaweza ukaenda. Au vipi? Lakini huwezi kurudi hija alafu ukafanya yale ya 2020. Lakini mwisho wa siku unajiuliza, uko wapi? Umepata nini? Umeongeza nini? Hakuna. Sasa baada ya yote yale, na kama hayo hayatoshi, watu waliouliwa, waliopigwa, waliovunjiwa majumba yao, waliodhalilishwa. Leo tunasema tunapambana na udhalilishaji. Unajiuliza udhalilishaji gani kuliko ule wa 2020? Naam, ambao hata kukemewa haukukemewa. Badala yake wale waliofanya wamepongezwa kwamba wamefanya kazi. Wapo unayosema kwamba wamefanya kazi. Wapo unayosema kwamba jamani tuna mtihani mkubwa sana. Sasa baada ya yote hayo, na leo mwenzetu mkasimama na mkasema haya sisi hayatukatishi tamaa. Yanaumiza, kwa hakika yanaumiza sana. Lakini bado tumeweza kusimama tukarudi. Tumesimama wachache ndo kawaida. Ukisha kutendwa kuinuka mmoja mmoja. Si ala kunyenyuka nyote kwa furaha, mtanyenyuka nyote kwa pamoja. Lakini mkisha kutendwa hata nyenyuka Jussa, kisha atanyenyuka nani Mazrui, kisha atanyenyuka nani. Lakini mwisho wa siku naamini kwamba sote tutanyenyuka. Tuendelee na safari. Na hii ndio muhimu ya yale aliyosema Mheshimiwa Jussa. Mmesikia leo ladu imekolea nazi na sukari yake. Ndio yale aliyosema kwamba si kila mmoja atanyenyuka kwa wakati. Wengine mpaka tuwapitie, oha, tumetendwa, lakini tumetendwa sote. Hatukutendwa sote, imetendwa nchi yetu. Na tukisema imetendwa nchi yetu, maana yake kimetendwa na vizazi na vizazi vinavyokuja, kwa sababu kuharibu ni jambo dogo na ni mara moja. Kumpa mtu sumu uhitaji umpe maji glasi yote hii nzima, tone moja tu linatosha kutumaliza sote humu ndani. Lakini kuturudisha tukapata nafuu ya sumu hiyo, pengine tunaweza tukahitaji dumu 10, na wengine pengine watapotea. Kwa hivyo ile alilosema ni muhimu sana, na ndio maana nawapongeza kwa dhati kabisa kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu katujalia nguvu tukasema safari inaendelea. Lakini muhimu sana haya aliyosema kwamba tuamshane. Yule aliyokuwa anasema hapa pia bado niendelee, mwambie naam, ndio Mungu alivyoweka ada yake kwamba kutafuta haki ni safari ngumu sana, na Jambo aliloliwekea ada Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo litatokea, litakuwa la haki, kwa sababu wanasema inna wa'dallahu kwa sababu ingekuwa kutafuta haki ni jambo rahisi, Mwenyezi Mungu angewafanyia rahisi mitume wake, maana kawachagua mwenyewe, kawapamba kwa kila sifa, kawateua, akawapa na nyenzo, na bado hakuna ambaye Mwenyezi Mungu katupa zile sababu ya kututisha, lakini kwa sababu ya kutufunza. Kwa hivyo na sisi tufunzike kwamba sisi safari ya rahisi, na bwana kupambana na haki na dhulma ya mwenzako, maana bora kupambana na dhulma ya jirani kuliko kupambana na dhulma ya ndugu, maana fitna ya ndugu ni ngumu, kwa sababu anakujua, anakufahamu. Sasa ndio na sisi, ndio maana ulimwengu wa sasa umekuwa mgumu, kwa sababu sasa bilisi ni sisi wenyewe. Utatoto leo tumeharibikiwa, kila mtu anahangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa tumefika hatua ile kazi ya bilisi yeye mwenyewe kakaa kapumzika kule, katuachia sisi. Maana ukiingia huko kwenye mitandao unasema hawa kina mama wameingiwa nani ni siku hizi? Maana ndugu zetu na wenzetu hasa huko nje wamecharuka vibaya kweli kweli. Maana sasa binadamu hufanya mambo mpaka ule bilisi kwanza akaomba po, akasema subirini kwanza niondoke mfanye mambo yenu. Kwa sababu mnakaaje mkaoana wanaume kwa wanaume hadharani na watu wakashangilia, bilisi akakaa, kwa sababu yeye anasema inni akhafu Allahu, yeye anamuogopa kwa sababu anamjua Mwenyezi Mungu. Sasa ndio hiyo tunaosema na sisi kwamba haya yamekuwa magumu kwa sababu sasa ni ya kwetu. Lile shoka, ule mpini umepamba moto, hata kile chuma kina kazi ndogo sana. Kwa hivyo nilikuwa bado niko pale pale, maana hii ya kuwapongeza lazima niwapongeze kweli kweli, kwamba pamoja na mazingira yote hayo bado tumesimama tukaendelea na safari. Jingine niwaambie kwamba madhumuni ya ziara hizi, niwashukuru kwamba kwa kupitia wawakilishi wenu tumekwenda kwenye mkutano mkuu tukafanya uchaguzi kukamilisha safu ya yetu ya mpya Babduni, na mimi niwashukuru kwamba pia nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti tena kwa kura za kutosha kabisa. Mimi siku zote siwezi kukamilisha shukrani hizo bila kumshukuru mshauri wa chama hapa, maana na yeye alisema na anastahiki kwamba bwana, nadhani na mimi naweza nikawaomba wenzangu kuwatumikia, lakini akafika pahala akasema ili tuongeze na tuvute pamoja, basi mimi nakaa pembeni, wewe mwenzangu endelee. Huo ni katika ukomavu na huo ni katika kuonesha misingi ya uongozi katika chama chetu. Kwa hiyo baada tumerudi, moja lililoamuliwa na mkutano mkuu ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuimarisha chama chetu. Na mimi katika kutimiza hayo, baada ya kuchaguliwa tarehe 29, tarehe 2 mwezi wa pili, nikakutana na kamati ya mashauriano, yani secretariat hapa Zanzibar, Wa kufanya kikao cha pamoja ili tuone tunakwenda vipi. Lakini tarehe 12 mwezi wa pili tukaenda Pemba, nadhani wengi mnafahamu. Tarehe 22 mwezi wa pili tukakutana na wafanyakazi katika ofisi yetu wapi, Vuga, kuelezana juu ya safari yetu. Na tarehe 26 tukakutana pale Majid Hall na viongozi wa mikoa na majimbo kuwaambia kwamba sasa tunaanza ziara ya kwenye majimbo na kwenye matawi. Tumeianza jana katika jimbo la Kijini na Nungwi, na leo tuko Mfenesini na baadaye. Sasa katika hili mimi niseme machache. Madhumuni hasa ilikuwa ni hii ya kuja kuonana na kukumbushana kwamba tunaendelea na safari yetu, lakini ili safari iweze kwenda tunahitaji chombo madhubuti. Nisingependa kurudia sana, manake namshukuru sana Mheshimiwa Jussa, kanisaidia sana hii kazi, kwamba ili tuwe na ari, ili tuendelee na safari, lazima kwanza turudi kukumbushana nini madhumuni ya safari yetu. Maana wengine mtu anaweza akafikiria au kwa kujisahau, kwa kughafilika, au wakati mwingine tu upepo ndio tunasema kiibilisi umepita, mtu akasahau. Na hakuna mtu ambaye anaweza akaendelea na safari kwa ari kama kasahau, kaghafilika au hajui madhumuni ya hii safari. Kwa hivyo namshukuru sana, kaeleza nukta muhimu sana. Na sisi wengine pamoja na kwamba tulikuwa kwenye harakati hizi, na tumshukuru sana Malik, yeye hakuwa na mipaka, ila kuona unaweza ukasaidia basi atakufata, atakutafuta. Na bahati nzuri Mheshimiwa Jussa ndo alikuwa ndo kijumbe mara nyingi, kwa hivyo yeye anajua mengi kwamba kwenye hili bwana tunataka mawazo yako, kwenye hili unasemaje, kwenye hili hebu tusaidie. Kwa hivyo lilipokuja hili la kwamba sasa lile la mwanzo kalieleza, sitaki nilirudie, isipokuwa pengine kama sikusema wengine wanaweza kusema ah, Jussa leo labda kaja na tumbaku ya Malindi, na tumbaku ya Malindi huona ina ungo uzuri unaweza ukaenda chafya mpaka ukaanguka. Lakini aliyosema mimi niwahakikishie ni ya kweli kabisa, 100 juu ya 100. Na nitawapa mfano mmoja tu kwamba baada ya kutoka serikalini huwa sijawahi kusema, na usema hapa kwa sababu ya lile alilolizungumza, umuhimu wa kukumbuka kwamba madhumuni ya hii safari. Sijawahi kulisema popote, nalisema leo Mfenesini kwamba baada ya kutoka serikalini, pamoja na kuwa na shughuli zangu, lakini nilipata bahati ya kuchaguliwa na shirika moja la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mambo ya ubunifu, na dunia sasa hivi ndio inakoongozwa huko. Na kwa kawaida lile ndio shirika ambalo peke yake la Umoja wa Mataifa lenye pesa nyingi linalojitosheleza na kuwa na akiba ya kuwekeza. Hakuna shirika jingine lolote isipokuwa hilo ambalo makao makuu yake ni Geneva. Kwa hivyo ilipotokea nafasi ya kwamba wanataka mtu wa kulisimamia katika ile bodi yao ya kusimamia, sisi tuna bodi ya wadhamini hapa ambayo yumo Sheikh Mohamed hapa.
Na kule nao wana chombo kama kile cha kusimamia shirika yenyewe, wanaita Oversight Board, ambayo linaundwa na watu 7 kutoka duniani. Kila continent lina mtu mmoja, isipokuwa China ndio peke yake imepewa hadhi, kwa sababu China ni robo ya dunia. Kwa hiyo wamepewa hadhi ya kuwa na mtu mmoja wao peke yao. Lakini kwa Afrika inawakilishwa na mtu mmoja. Wakati mwalimu wangu mmoja Mtaliana aliponiambia niombe, nikajua labda niko peke yangu au wawili watatu. Lakini tulipoomba tukawa watu 129 kutoka Afrika nzima. Na nashukuru tukenda kwenye mchakato mpaka nikawa kwenye majina matatu tena wa mwanzo yaliyofikishwa mbele ya mkutano mkuu wa lile shirika kwa ajili ya kuchaguliwa mtu mmoja. Na nashukuru hatimaye nikachaguliwa mimi nzima katika kulisimamia lile shirika. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, mjue tu ule uzito wa kazi yenyewe. Nilikuwa sikai kule, kazi ile inahitaji kwenda na kurudi. Kwa hiyo tukienda kule Geneva mara 4 au 5 kwa mwaka, mnakaa siku 10, 12 au zaidi kidogo tu, baadaye mnarudi. Lakini tiketi ya kwenda kule, bahati nzuri ilikuwa mara nyingi nakata pale Mlandizi. Kwa hivyo anayetaka kufuatilia anaweza kufuatilia. Basi thamani yake ilikuwa sawa sawa au ni zaidi ya mshahara huo unaopata sasa hivi. Tiketi ya kwenda kazini tu. Mmenifahamu? Tiketi ya kwenda kazini. Kwa sababu hawakubali, lazima upande ndege wanaotaka wao kwa daraja wanaotaka wao. Sitaki niseme daraja gani. Lakini thamani ya tiketi yake ni hiyo. Lakini nilipoambiwa na wenzangu nikawaambia mna hakika? Kwa sababu mkataba wangu mimi mnakwisha Disemba mwaka huu, haujamaliza mpaka ile kule, lakini ibidi niwache. Kwa hivyo nasema hili ndiyo muhimu sana. Kasema na mengine hapa, nataka niliseme hapa hapa kwamba mimi nashukuru ndio niliopewa heshima ya kuanzisha hiyo bodi ya mapato na Dr. Salmini mwaka 97. Akaniita mimi tena nyumbani kwake kule Kidongo. Unaweza kufikiria 97 nilikuwaje? Nilikuwa Othman kweli kweli. Sio leo tena, lazima upigwe puti. Akaniita mimi na mzee Nasoro Hatibu almarhum, nadhani wengi labda wengine wanamfahamu, na alikuwa mtu wa custom siku nyingi. Yeye ndo akawa kamishna, mimi ndo nikawa mwenyekiti wa bodi kuianzisha ZRB. Na tukaianzisha, mimi nikakaa pale miaka 6, tena sio kama ni kazi ya kudumu. Wakati huo nilikuwa na kazi zangu nyingine serikalini. Tukaisimamisha, ndo ile pale ipo. Kwa hivyo tukizungumza uwezo, kama watu walikuwa haikuwepo na wakaweza kuianzisha na hawakutafutwa kutoka nje. Lakini na pia heshima nyingine niliyowahi kupata ni kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka mwaka 2002. Na ndio mwaka nilioandika hiyo unaosema kwamba maswali yasiyokuwa na majibu katika Muungano, ilikuwa ni mwaka 2002.
Naam, 20 kamili. Nikapewa kazi ile nikaifanya kwa muda wa miaka 9. Na leo ipo inaendelea, lakini niseme kwamba ndio ofisi peke yake labda ambao wenzetu kutoka bara, wakati huo huyo ambaye leo ni mwana akiwa ndio mkurugenzi wa mashtaka, aliotoka na timu yake kuja Zanzibar kujifunza sisi tunafanya kazi vipi. Tunafahamiana jamani kwamba tumewezaje kuwaondoa polisi wasiwe waendesha mashtaka, tukafunza vijana wanasheria wakaweza kuifanya kazi ile kwa ufanisi mkubwa sana. Walitoka wiki nzima wakaja kukaa hapa kuona tunafanya kazi vipi. Sijui kama imewahi kutokea kwa taasisi nyingine, lakini mimi nataka kuunganisha na hayo ninayosema tu. Tunakoelekea basi sisi wenyewe ndio tujipime, na wajipime zaidi wale waliopiga vigelegele mimi nilipoikataa katiba inayopendekezwa. Kikubwa niseme cha kwanza jamani, katika dhamira yetu ni kwamba tunachofahamu sisi ni kwamba nchi hii Zanzibar iliingia kwenye muungano mwaka 64. Na mimi niseme haikuingia, iliingizwa kwenye muungano 64 kwa sababu ya mambo yao waliokuwa nao wakubwa huko nje. Ilikuwa ni bahati mbaya sana kwamba tuliingizwa katika muungano kwa sababu ya mambo yao ya siasa zao walioko nje. Hili kwa sababu tunaizungumzia nchi yetu, mimi nawaomba hasa vijana tuyatafute, na kile ikitokea fursa tusione haya katika kuyazungumza haya, kwa sababu haya ndiyo tunayoyarithisha wanaokuja baadaye. Hakuna haki kubwa kuliko haki ya pahala katika nchi yako. Mungu hakutupa pengine, katupa hapa na hatuna pengine. Utakapokwenda kwengine kokote, bwana wewe ni mgeni tu, hata ukijiona umepewa cheo gani, lakini wewe ni mgeni. Fahari ya mtu muungwana ni kwao, ni pao, ni katika nchi yake. Sasa tunasema okay, yameshatokea yaliyotokea, basi isiwe tena kwamba sisi tumeingia kwenye muungano ule tupoteze nchi yetu. Na kupoteza nchi ni kupoteza haki za nchi yetu. Tumefahamiana? Kwa hivyo sisi wengine kinachotuvuta siku zote katika harakati hizi, na siku zote tumesema kwamba chochote utakachopoteza, kuna watu ndio maana wamepoteza uhai, wamepigwa. Katika mtu aliokuwa akitembea kwa madaha mjini ni Mheshimiwa Jussa, akipita. Mimi nimekwenda Pemba kule, nilimpa salamu Mavungwa. Kuna kina mama akasema hapa kama hujaja na Jussa bwana usije tena. Lakini leo tumemuona, lakini kaweza kusimama. Nyote wengine ni mashahidi yaliyotokea, yaliyomfika. Katika hali ya kawaida mtu angesema nishafikishwa hapa nisije nikamalizwa, lakini nikasema yeye mwenyewe na wamalize, lakini ninalolisimamia naisimamia jambo tukufu, na hilo ndio tunalosema sisi, kwa sababu bila kusimamia haki za nchi yetu, kwa sisi wenyewe tumewafanyia makosa watoto na vijukuu na Vizazi vinavyokuja. Jambo tunalijua lakini hatukulitilia kwa sababu ya maslahi yetu. Na bwana kwenye Mwenyezi Mungu kesha sema, we jambo ulijue usilijue, useme usiliseme, lakini Mungu atakuwajibisha. Kwa hivyo hata mimi nikijibabaisha nikisema kwamba nalijua lakini namezea, wacha nipige kura kuunga mkono katiba inayopendekezwa, sije nikakosa wanasheria mkuu. Lakini nilikuwa siku zote naambia jamani, wanasheria mkuu hautimii hata sanda yangu. Maana sanda ni watu, sanda sio kile kitambaa. Ni utakavyoondoka watu wakakuzika, na mtu hazikwi, kinachohifadhiwa ni kiwiliwili chake. Ndio maana kama Malik katangulia, lakini yupo anaishi.
Naam, wala hasahau.
Katangulia kwa sababu ni ada Mwenyezi Mungu aliweka, lakini yupo anaishi na inshallah ataishi kwa muda mrefu sana. Sasa tunachokisimamia ni hicho, kwamba tumefika pahala na kila siku yanazidi, hatujafika mpaka sasa tukafika pahala yamesimama. Na bahati mbaya sana sasa ni kwamba sisi wenyewe, kwa sababu mtu ya maslahi duni kabisa ya muda mfupi, ndio tunaosimamia kuiangamiza nchi yetu kwa jina la siasa, kwa jina haijawahi kutokea katika dunia hii kwamba mtu akatazama maslahi ya chama chake akaacha maslahi ya nchi yake. Huu ni ujuha wa hali ya juu, kwamba unajua kwamba nchi yangu mimi inaangamia, lakini kwa sababu ya maslahi yaite hivyo hivyo ya chama changu, basi na hiari iangamie, lakini nionekane mwema katika chama changu. Hii ni dhulma kubwa. Dhulma manake sikunyang'anya jamani. Dhulma ni kuwa kwenye kiza, si ndio? Sasa hii ni kuwa kwenye dhulma ya hali ya juu. Na yapo, sio kwamba hayapo, mifano ipo. Na yapo, sio kwamba hayapo, mifano ipo. Maana tukitazama juzi tu tumeona, maana tulikuwa tunasema jamani, hii katiba ilivyowekwa sisi Zanzibar hatuna chetu. Tumo tunapiga kelele, sijui kasoro za muungano, hakuna nini kero za muungano. Jamani, hakuna kero za muungano, kuna kasoro za muungano. Huu muungano wenyewe una kasoro za msingi kabisa. Hizi ndio tuziondoe, kwa sababu unapokuwa huna sauti, wanaambia wengine, na mimi naomba niliseme kila nitakapokwenda, kwa sababu ni mfano mmoja hai sana katika katiba hii tulionayo sasa hivi. Hii katiba tulionayo ya muungano sasa hivi, ukisoma ibara ya 98 ina jambo moja la ajabu kweli kweli. Inasema ibara ya 98 kwamba katika kutunga sheria za muungano, yale mambo tunayosema sisi ya muungano sijui mangapi, wengine wanasema 22, wengine 30, wengine sijui 50, sijui mangapi, lakini hayo yanaitwa ya muungano. Tukubaliane hata yawe matano. Jamani, ya muungano, tukisha kusema ya muungano maana yake ni mambo ya pamoja. Hapa naomba tupashike kweli kweli. Tukisema kwamba haya ni mambo ya muungano, maana yake ni kwamba ni yetu pamoja. Sasa ibara ya 98 hivi sasa inavyosema, katika kuyatungia yale mambo ya muungano, kuyatungia sheria zake ndani ya bunge, inasema kwamba sheria zile zitapitishwa kwa wingi wa kura. Hii ndio ajabu, na hii ndio nadhani hata Mwenyezi Mungu kama ni kwenda kutuhukumu atatuhukumia hilo. Ndio hili kweli hamkuliona kwamba jambo lenu la pamoja wakati wa kulitu, kwa sababu sheria ndio inawafunga.
Sharia ndio inayowafunga. Sasa katika kuyafungia sharia kwamba hamna sauti Zanzibar, wapi mpitishe kwa wingi wa kura, maana yake ni wabunge tulioko Zanzibar ni wangapi? Tukichanganya wote labda 64 katika bunge la watu 326 sijui na ngapi. Sasa kuna sheria gani itakayopitishwa ambayo hata kama nyinyi Zanzibar nyote hamuikubali? Hata kama nyote hamuikubali, wabunge wote wakubaliane siku hiyo, itokee maajabu CCM na vyama vingine wanasema kwa hili, na ishawahi kutokea sheria ya mamlaka ya bahari kuu, Deep Sea Fishing Authority. Tena ajabu, waziri kule wa maliasili akiwa mtu kutoka Zanzibar, dada yetu Zakia Meghji. Alisimama Mwalimu Haji Ameri, kama mnamfahamu, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Amani, aliwahi kuwa naibu waziri wa kilimo. Alisimama bungeni akasema, jamani, Zanzibar sheria hii hawaitaki. Kasema ndani ya bunge, naye ni mwakilishi wa sisi, na ikapitishwa. Imekuja kurekebishwa baadaye baada ya miaka karibu 10. Kwa hiyo hiyo ndio tulionayo sasa, hiyo ndio inavyosema katiba ya sasa. Ajabu, tulipokuja katiba inayopendekezwa ikawa na kifungu kama hicho kama kilivyo sasa, lakini kimebadilika tunao sasa ni 134 kwenye katiba ile, lakini maneno ni yale yale, copy and paste mpaka koma. Lakini wenzetu, na hicho tumekuwa tukilalamikia miaka yote, tusoma ripoti zote za Zanzibar tunalalamikia jambo hilo, lakini ilipokwenda bunge la katiba mtu anasema ndiyo mheshimiwa, na akasimama mtu mzima mwanamume na viuno akakata kusherekea imepita katiba inayopendekezwa. Sasa mjue hatari tuliyokuwa nayo. Jengine ambalo mara nyingi huwa hatulioni, mimi nataka niseme hizi nukta mbili tu. Kwa mujibu wa katiba ya Muungano, tunapokuja kumchagua rais wa Muungano, utaratibu ukoje? Utaratibu si anachaguliwa kwa wingi wa kura? Na haya, sisi tuna kura ngapi Zanzibar? 300,000 au 400,000, si ndio? Wenzetu wana kura ngapi? Sasa 400,000 na milioni 20. Huyu mtu mkimtaka msimtake, huyu atakuwa ni rais wa Muungano. Tumefahamiana? Hamna sauti ya kusema kwamba bwana wewe, sisi huo ujana ume wetu tumekupa wewe. Maana sisi Zanzibar tumetoa ujana ume wetu, yani ule mamlaka yetu. Ndio tukizungumza mamlaka kamili tunazungumza hayo, ile sovereignty. Kama nchi sisi tumeingia kwenye muungano tukiwa mamlaka kamili, tukiwa dola, tukiwa taifa na uwakilishi wetu katika Umoja wa Mataifa. Tumeingia sisi kwenye Umoja wa Mataifa kuliko hata Kenya. Tumeingia sisi ndio Kenya wakafata. Sasa leo umechukua yale ukasema nakupa mwenzangu wewe yasimamie kama mambo ya pamoja. Kwenye sharia kisha kwambia kule wewe huna sauti bwana. Ukitaka usitake. Sharia nitaamua mimi. Jamani, huo ndio muungano tulionao. Tusigombane sana, maana wengine badala kugombea shamba tunagombea migomba. Maana tunagombea sijui sasa mbona nafasi za ubalozi hatupewi, sijui nafasi za nini hatupewi. Hiyo ni migomba. Sisi tunachozungumzia shamba yenyewe. Tumefahamiana jamani? Maana wengine ukizungumza anaona Labda unazungumza siasa. Hatuzungumzi siasa hapa, tunazungumza haki, na haki haina siasa, kwa sababu haki ni ya huyo anayekupinga, haki ni ya wewe. Sisi tunasema hatupingani nao, sisi tunawapigania, lakini wengine hawajijui. Sasa kwa mujibu wa katiba, si ndio ilivyo jamani, kwamba mkitaka msitake, waliosema wenzetu ndio watakuwa rais wa muungano. Akiwa rais wa muungano, ikiwa hatumtaki sisi Zanzibar, hakuna tatizo kubwa. Lakini ikiwa yeye sasa anatuchukia, ndo hapo tutakapokuja kugeuzwa kikataa, kwa sababu ile katiba ya muungano iliyopo sasa ndo maana wakakasirika sana. Yeye ana uwezo wa kufanya lolote ndani ya Zanzibar, na tumeona uchaguzi wa 2020 ulipokuwa, wameletwa walioletwa, wamepangwa waliopangwa, amri kutoka kwake. Akasema kwamba wengine walifurahi kwa sababu wanaona mimi nimekuwa mwakilishi, mimi nimekuwa mbunge. Lakini bwana we, mtu mzima na akili usitizame pipi uliotiliwa mdomoni, ujiulize huyu kwa nini kanipa hii pipi? Maana leo alipokupa jimbo bila kufanya uchaguzi umefurahi. Kwa maana hiyo ni kwamba kachukua majimbo kutoka kwa wananchi hakupa wewe. Sauti ya wananchi sasa si muhimu. Muhimu ni nguvu na mabavu na uwezo aliokuwa nayo rais. Kesho atatumia hiyo hiyo, akiichukua hiyo nchi yako yote nzima, utakuja kusemaje? Naam. Maana huo bunge ushapewa mara moja, upewe tena. Kesho anaweza kusema hapa majimbo mawili tu, Pemba moja, Unguja moja, na wakwa mbunge atamleta yeye, si ndio maana yake? Wapo wenzetu wanafurahi sana, wanaona leo anapata. Ukiuliza anapata nini? Ubunge, uwakilishi, ndio kikubwa hicho. Sasa tuliko ni huko, na ndio maana mfano imepitishwa sheria ya mafuta mwaka 2015 ikasema mafuta bwana ni mali ya Jamhuri ya Muungano. Mtapewa mamlaka ya kuanzisha vyombo vya kuisimamia ile sheria ya Muungano. Kwa hivyo kila kitu mtu kashachukua kashatia mfukoni, kasema bwana, hicho nitakachokugaia sasa, wewe utakuwa huru kutafuta mtu wa kusimamia akiendeshe vipi. Yaani utakuwa huru kutafuta mtu ende dukani baada hicho nitakachokupa shakitia mfukoni, ikiwa milioni, milioni 10, 20, lakini hizi ni zangu kwanza. Jamani, ndio hesabu yenyewe ilivyo. Lazima haya mambo tufahamiane. Halafu tena mimi nikiamua kukupa 100,000, maana hichi kitu cha kwetu pamoja, lakini mimi ndo ninajipa mamlaka ya kwanza kukitia mfukoni kwamba ni cha kwangu. Ndio sheria ile inavyosema. Anayesema ninazua ipo aje aseme. Na sisi Zanzibar tukapewa mamlaka ya kutunga sheria hicho tutakachogaiwa kukisimamia, lakini chini ya sheria ile. Lakini tukajitia hamnazo, na wenzetu kule wakasema hawa waache wajifurahishe. Si maneno mazuri, lakini wakasema waache wajitekenye, wacheke wenyewe. Mmemwona mtu wa namna hiyo? Mwenyewe ajitekenya mwenyewe akacheka mwenyewe. Na wakwe zangu mwashakuwa. Ndio sheria tuliotunga sisi tunaita ya mafuta, kwa sababu ile ya muungano imeshasema kwamba sisi tuunde vyombo vya kusimamia ile sheria ya pamoja, lakini huku tunakuwa imeshatolewa. Lakini jambo la pili kwenye hayo mafuta, ndio maana tunajiuma vidole.
Katika hayo hayo ya mafuta, sisi tuna kisiwa chetu hapa Fungu Mbaraka maarufu, ambacho kilitangazwa baada ya kutokea mzozo ni cha nani ni cha nani, lakini tokea 1898 tarehe 19 Oktoba, sio 1900 tu jamani, 1898 kilitangazwa kwamba hichi ni cha Zanzibar, na tokea wakati huo kinaendeshwa kama cha Zanzibar. Only 2013 wenzetu ndio wamekuja kusema cha kwao kwa barua rasmi. Kwa nini? Kwa sababu ya haya haya masuala ya mafuta. Kwa walipotunga sheria 2015 hawakuwa wajinga. Kwa hivyo sasa hivi kuuliza nyinyi Zanzibar sawa, mshaambiwa hayo mafuta yashatolewa. Haya mafuta ya kwenu mnaenda kuchimba wapi? Mgagadu. Ndio kuliko bakia. Kwa sababu kwa sheria sasa hivi ni kwamba hivi visiwa tu ndio sehemu yetu rasmi. Lakini mafuta yako sehemu kubwa nje ya bahari, na hata wenzetu wamechimba nje ya bahari hiyo gesi na nini. Lakini hili mpaka leo muulize mtu yoyote, wapi tulipokubaliana kwamba nyinyi Zanzibar chimbeni wapi na Tanzania bara tuchimbe wapi, kama ni sehemu ya mgawano wa mafuta. Kwa sababu tungefanya hilo ndio tungesema katika hili kweli tunayo mafuta.